Hivyo mzee, iko kichwa chako kinafanya kazi vizuri? Ha? Tumekaa ndani vizuri tunaongea na kwambia vitu vya msingi kuhusu mtoto. Tunafanyaje? Unaona na mimi sina akili, unakuja unatoka ndani unakuja kukaa hapa. Ili iweje? Kome vile vitu wakati naongea mle ndani vyote vya kipumbavu, si ndio?
Mke wangu, nimeamua kutoka ndani huko kuja kukaa hapa nikiwa na maana. Kuna vitu ambavyo naendelea kutafakari katika kichwa changu. Umeshaelewa eh? Kwa sababu gani? Nikwambie tu ukweli. Swala la wewe kwenda kwa mganga wa kienyeji, mimi hilo sipo tayari. Na wala siwezi kukusapoti katika hilo. Umeshanielewa? Kwa sababu mimi na utu uzima wangu hapa huu, mimi najua waganga wa kienyeji wengi ni waongo.
Waganga wa kienyeji ni waongo mke wangu. Wewe ushakuwa mganga? Ulishakuwa mganga? Tumeenda hospitalini, tumeomba tuna matatizo yoyote. Tukahangaike na huko labda tutapata mtoto, umekaa tu hapo hana lolote wala lolote. Kwa hiyo ulikuwa na mpango gani?
Yaani mtu umelala ndani, umepumzika, umetoka kwenye kazi zako, ulale upumzike, mtu anapita tena kwenye milango ngongo ngongo. Hey, jamani nina vikao. Yuko wapi hapa sasa?
Yaani sijui upoje, yaani namchukia mimi.
Ndio maana yule mchungaji kaamua kuondoka zake.
Sasa hivi.
Salama.
Mwenzenu yuko wapi?
Hayupo.
Kwa ameamua kunidharau mimi kwenye nyumba yake, si ndio hivyo? Kwa kazi yake ya kuombaomba ndio kazi ambayo amezoea. Sasa sikilizeni nyinyi mliobakia. Sasa ujumbe mtamfikishia. Nyumba yangu naondoka ikiwa safi. Haina matakataka, ndo kwanza majani yanajiotea yale. Sasa nije nikute nyumba yangu mara kimeka hiki, mara kimeka hiki, itawaponza. Kwanza wewe mama nao.
Au ulipotoka hapa nje tayari ushaambiwa tatizo nini? Ushalijua tatizo nini?
Na vile vile swala la wewe kutaka mtoto, hata mimi mwenyewe nahitaji mtoto kweli, lakini nakuwa na subira kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuamrisha tusubiri, na yeye ndo kila kitu. Sawa? Sio uende utoke hapo ukajiongopee kwa mganga wa kienyeji. Sasa nakuongopea tu. Muda ukifika mke wangu utapata mimba na utazaa.
Umemaliza kuongea upumbavu wako ulikuwa unaongea hapo?
Ah, mimi ninachoamini mke wangu, Mwenyezi Mungu ndo kila kitu. Kuna watu wameishi katika ndoa zao, watu wengine hadi miaka 8, 9 hadi 10. Watu hawajapata mtoto, lakini dakika za mwisho Mwenyezi Mungu anakunjua. Yaani Mungu ndo kila kitu. Kwa hiyo mambo mengine Tusiingize mambo ya kishirikina mke wangu.
Ah, Mungu ndo kila kitu. Ah, kwa hiyo nataka tukae hapa mpaka saa ngapi? Unajifanya Mungu ndo kila kitu. Uko msikitini unaendaga wewe? Tokea unioe, hamna hata siku moja unaenda kufanya ibada, alafu Mungu ndo kila kitu. Mungu ndo kila kitu. Ah, wote waliokuwa kwa majumbani una uhakika kama wanakaa wanazidi kumuomba Mungu. Mungu anakuambia jisaidie na yeye mwenyewe akusaidie. Usiniletee mimi mambo hayo. Yaani sasa hivi nishachoka. Na nahisi wewe kuna mambo yako labda unajua mwenyewe kwenye ulicho lako. Kwa sababu sikuelewi.
Wewe.
Kila tukikaa chini tujaeleza swala la mtoto, wewe huyo unatoka mama unafanya mambo yako. Nimechoka na habari zako.
Wewe ni
Yaani wewe unachokitaka nitakupatia.
Hebu nisikilize.
Mwanao kila sehemu anaweka mafungu ya mavi. Sitaki nyumba yangu. Sitaki. Nakwambieni mimi naondoka, nyumba yangu natakiwa ikiwa salama. Ila nataka niwaambie jambo. Yule mtu ambaye nikosea, najua anajitambua sana. Huwa adhabu yangu iko pale pale. Tani nikiondoka ndo vizuri nafanya adhabu.
Baba mwenye nyumba, sisi tunakutakia safari njema na miwani zawadi. Baba, mbona umenuna sana leo? Umeona huyu?
Sijui ipoje hapo unachojivunia, sijui ndio uchawi uliokuwa nao. Yaani
Mimi ninashangaa hivi kwa nini bibi yangu hakuniachia hata mikoba?
Ngoja niwaambie kitu kimoja ambacho wewe haukijui. Umeona yule kaga anaondoka, lakini yule si tuko naye hapa.
Ah, tuko naye wapi yule? Kashaenda yule, nyumba yetu sasa utawala.
Ameenda.
Kashaenda nini huyu? Anajua nini huyu?
Hey, umekuja juzi tu hapa.
Huyu anajua nini?
Tatizo nyie mnamuogopa, mnamuhanya sana.
Ajitawalishe.
Ha?
Jitawalishe.
Mimi ujue nahangaika sana na wewe, nateseka kila siku. Sawa, tunaongelea jambo moja kila siku. Hautaki kunipa mimi mrejesho na kufuatilia kila siku, utadhani nafuatilia pesa za mafao. Mimi sijapenda. Kwani shida ni nini?
Hivi mbona unakuwa sio mwelewa John? Eh? Nimeshakwambia subiri, ni muda mchache tu uliobakia. Baba Shadi akirudi kila kitu tulichopanga kitakuwa sawa. Mbona unakuwa uelewi?
Uvumilivu kitu gani bwana, wakati jambo tushapanga mipango kabisa, ulishaniahidi kabisa tukaseti mipango.
Umebaki muda mchache, vumilia anarudi. Umevumilia kipindi gani chochote kilichotoka, unashindwa kuvumilia siku chache hizo zilizobakia kweli John?
Anahusikaje Baba Shadi kwenye jambo letu? Lazima jambo litimie, lakini wewe unakazana kila siku unanivuruga kichwa. Wewe umeamua tu kunipa mimi heka heka, sawa, ili nipate tabu mimi kufanikisha jambo letu lile.
Jamani, hivi kama ingelikuwa hivyo si mimi ningelikataa? Mbona lakini nimekubali, vumilia bwana. Mbona unakuwa hivyo lakini vumilia kidogo tu kwa bwana.
Ah, wewe kaa na majibu yako hayo bwana. Wewe fanya unavyotaka bwana. Mimi sitaki saizi kuelewa kauli yoyote ile. Wewe nakuacha hapo uendelee na maisha yako. Mvumilivu ula mbivu bwana, lakini hizi zinaelekea kuoza.
Asa unaenda wapi? Unaenda wapi?
Niache mimi.
Unaenda wapi?
Nikiwa na hasira mimi napitaga dirishani kama hivi ili ndio uamini nimekasirika.
Hebu rudi kwanza hapa tumalizie kuongea, lakini mbona unakuwa hivyo?
Kuna nilichobakisha mimi kuongea, usinichanganye bwana, baki peke yako mimi naondoka.
Wewe John wewe.
John mwenyewe.
John!
John peke yako.
Mama na! Mama na! Huwezi kunikataa mimi mwenye nyumba wewe. Wewe ni wangu tu. Ni wangu. Mama na! Huwezi kunikataa mimi mwenye nyumba. Wewe ni wangu tu.
Kipunda. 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 Mama na. Umenionea Kipunda maeneo haya?
Hivi wewe, huyo Kipunda mimi ndugu yangu au bwana wangu kusema nitakuwa najua ameenda wapi, anafanya nini hapo?
Sasa kukuuliza kunionea Kipunda maeneo haya sasa ndio unijibu hayo majibu unayojibu?
Eh! Samahani. Mtu nimeamka na stress zangu sielewi, alafu unataka kunivuruga. Nitakuvuruga. Unanijua? Na sijamuona.
Kaka Kibatai.
Haina shida wewe, nimechoka. Oya wewe.
Tuondoke basi.
Ah. Mimi napiga kelele hapa kumbe wewe unanisikia unafanya makusudi. Babu wewe. Kipunda.
Tuondoke bana, mechi karibia inaanza hii.
Sasa hebu angalia unavyonichanganya. Wewe unaniambia tuondoke. Nasikia sauti, wewe uko wapi?
Bro, unioni hapa niko mbele yako?
Kama tatizo lako ni shuka, shatoa sasa. Tuone. Shida si shuka tu. Tuone. Nyima na usingizi tu.
Mimi unajua mimi utoto sipendi bwana Kipunda, unajua. Unajua mimi sipendi bwana, nitakuja kukupiga.
Huku geukia huku bwana, tuondoke.
Kipunda
Naona bwana unaleta matani, mimi utanikuta huko huko kwenye mpira.
mimi sikutanii, nakwambia ukweli sikuoni. Maana usije ukajua labda hii miwani nimevaa hapa sikuoni.
Utanikuta huko huko.